And in me.
Upendo wa Mungu unafaa uwe ni uko mwingi na ni safi ndani yako.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Ndani yako na mimi.
Amen.
Amina.
The love of God, it is greater far.
Upendo wa Mungu ni uko mbali sana.
Uko mbali. Amen.
Amina.
Than a pen can even write.
Oh, zaidi ya vile kalamu inaweza ikaandika.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That is why you are here today.
Ndio maana uko hapa siku ya leo.
And that is the song I've blessed you with,
Na huo ndio wimbo ambao nimewabariki nao.
so that you may know what is the love of God.
Ndio mjue upendo wa Mungu ni nini.
Somebody praise the name of Jesus.
Tunasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It is wonderful being here today.
Ni ajabu kuwa mahali hapa leo.
I give God all the glory and all the honor.
Nampa Mungu utukufu wote na heshima zote.
And you should also thank God for being here today.
Na pia nawe unafaa kumshukuru Mungu kwa kuwa hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For we are not here in vain.
Maana hatuko hapa bure.
We are here with a purpose.
Tuko hapa na kusudi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
If it is not God, we will be doing our businesses.
Kama si Mungu tungekuwa tunafanya biashara zetu.
We will not even be thinking whether there is Sabbath.
Hata tungekuwa tunafikiria kama kuna Sabato.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God for your coming too.
Namshukuru Mungu hata kwa kuja kwenu pia.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I think I will put this thing down if you don't say amen.
Nadhani nitaweka hiki kitu chini kama mtasema amina.
I don't want to hear myself, I want to hear you.
Sitaki nijisikie, nataka niwasikie.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Otherwise, we are going to stop at that and I tell you, stand, we have finished the service.
Ndio hivyo tutasimamia hapo na nitawaambia tumemaliza ibada basi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't be absent-minded.
Kwa hiyo msiwe ambao nia zenu haziko hapa.
Let us all be here today.
Sote tuwe hapa leo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
The love of God should be seen in you.
Upendo wa Mungu unafaa uonekane ndani yako.
Not in words only, but also in action.
Si kwa maneno tu lakini hata kwa matendo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the love of God is rich in you,
Na wakati upendo wa Mungu umejaa ndani yako, amina,
amen, you are going to do according to the calling which God has called you.
utatenda kulingana na ule mwito ambao Bwana amekuitia.
Because you have been called to do different work.
Maana tumeitwa tutende kazi ambazo ni za utofauti, ni tofauti tofauti,
Ni tofauti tofauti. But all for the glory of God.
lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
We have been called to do his work.
Tumeitwa kutenda kazi yake.
Amen.
Amina.
And whatever God has called you to do,
Na chochote ambacho Mungu amekuita utende,
let us see that you doing that work.
wacha basi tuone wewe ukitenda hiyo kazi.
We want to see you practicing that whatever God has put in you.
Tunataka tuone ukifanyisha kazi kile ambacho Bwana ameweka ndani yako.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be a preacher without preaching.
Hauwezi kuwa wewe ni mhubiri bila ya mahubiri.
And you cannot be a singer without singing.
Na hauwezi kuwa wewe ni mwimbaji bila ya kuimba.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be a teacher if you don't teach.
Na hauwezi kuwa wewe ni mwalimu na wewe haufundishi.
Amen.
Amina.
The reason why you are called the name you are called,
Sababu ya wewe kuitwa hilo jina ambalo unaitwa
or the name you are associated with,
ama hilo jina ambalo unahusishwa nalo
it is because there is something you normally do pertaining to that activity.
ni kwa sababu kuna jambo ambalo unafanya kuhusu hilo jina.
Amen.
Amina.
A doctor is a doctor because he treats the patients.
Daktari ni daktari kwa sababu anawatibu wagonjwa.
Amen.
Amina.
What about a singer?
Na je, kuhusu mwimbaji?
He's a singer because he sings.
Ni mwimbaji kwa sababu yeye huimba.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
But you cannot be relaxed the whole week.
Lakini huwezi kuwa umestarehe tu wiki nzima.
You don't even think about what you are going to give to the saints.
Haufikiri hata utawapa nini watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And yet you are in that department.
Ili hali uko katika hiyo idara,
You are going to fail your department.
wewe utaenda kuiangusha idara yako.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to work for what God has put in you.
Unafaa utendee kazi kile ambacho Bwana ameweka ndani yako.
You exercise that even at home.
Uifanyishe kazi hata kule nyumbani.
If it is not so, you will find yourself dancing to other tunes
Kama si hivyo, utapata unaimbia midundo mingine na nyimbo zingine
and other songs which will sound sweeter in your ears.
ambayo itasikika kuwa ya kupendeza kwa masikio yako.
Praise God.
Msifu Mungu.
Instead of singing the Holy Ghost songs.
Badala ya kuimba nyimbo za Roho Mtakatifu, sifu jina la Yesu.
Praise the name of Jesus. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatever God has put in you,
Na chochote ambacho Bwana ameweka ndani yako,
it does not matter how you teach yourself.
haijalishi unajifundisha kivipi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are as a singer, you must make sure that your voice is coming out clear.
Kama wewe ni mwimbaji, lazima uhakikishe sauti yako inatoka kwa njia mzuri sana,
And it is going to come out in a glorious way.
nayo itatoka kwa njia ambayo ni ya utukufu sana.
If you are a player of the instrument, amen, you must practice.
Kama wewe ni mcheza vyombo, amina, lazima ufanye mazoezi.
Amen.
Amina.
With very many types of songs.
Kwa nyimbo za aina mingi sana, za aina yote.
All types. Amen.
Amina.
For you to gain the skill.
Ili upate huo ujuzi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are arranging these instruments, you also need to know about the sounds.
Kama unapanga hivi vyombo pia unafaa ujue kuhusu sauti.
I don't know whether you have qualified to become a sound engineer. Yeah?
Bado naifanyia kazi.
Okay, he's still working to become a professional sound engineer.
Bado nafanya kazi ili nifanyike fundi mkubwa wa hii kazi hii wa mitambo.
Wa mitambo. Study.
Fundi stadi
Studies. Wa mitambo.
wa mitambo.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
At least I know he is working so well in that department. What about you?
Na je, kuhusu wewe?
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
So everyone must work
Kwa hiyo kila mtu lazima atende kazi
where God has assigned him
mahali ambapo Bwana amemweka atende kazi,
and do that work with passion.
na afanye hiyo kazi kwa kujipendea.
You need to think how you can produce, kama wewe ni sound engineer, how you can produce a very nice sound.
Unafaa ujue kama wewe ni fundi wa mitambo, ujue vile sauti nzuri itatoka kutoka hapo.
And I thank God these men are doing a good work.
Na namshukuru Mungu kwa sababu hao watu wanatenda hiyo kazi.
We can give a good clap to them.
Tunaweza tukawapigia makofi mazuri.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
They do it better every time.
Tunaitenda bora kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is what God has called us for.
Na hiyo ndio ambayo Bwana ametuita tuifanye.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
The way you are zealous with your work.
Vile uko mwenye bidii kwa kazi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You also need to be zealous in God's work.
Pia unafaa uwe mwenye bidii kwa kazi ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Some wake up very early.
Wengine waamke mapema sana.
At 5, others have already gone to work,
Saa 11 wengine washaenda kazini, wakati wengine wamelala.
while others are still asleep. Praise God.
Sifu Mungu.
But it depends with the work which you are doing.
Lakini inalingana na kazi ambayo wewe unaifanya.
The one who wakes up at 5 knows that his customers arrives at that time.
Yule ambaye anaamka saa 11 anajua wateja wake wanafika hiyo masaa.
And he that wakes up at 6 knows his customers will be there at 6.
Na yule ambaye anaamka saa 12 anajua wateja wake watafika saa 12.
Amen.
Amina.
God expects you also to be available right on time.
Pia Bwana anataka uwe unapatikana kwa ule wakati ambao unafaa,
and be zealous in every aspect.
na uwe mwenye bidii kwa kila kazi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If the love of God is indeed working in you,
Kama kweli upendo wa Mungu unatenda kazi ndani yako, Sifu jina la Yesu.
somebody praise the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Msifu Mungu aishie.
Amen, amen.
Amina, amina.
And when you get to understand your role,
Na ukipata kuelewa kazi yako, msifu jina la Yesu,
praise God, you are going to learn to give God the best.
utajifunza kumpa Mungu iliyo bora.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Everyone must work.
Kila mtu lazima atende kazi.
Amen.
Amina.
To be effective in the skills God has given him.
Ili uwe wa maana katika uwe hodari kwa kile ambacho Bwana amekupa utende kazi.
Uwe hodari. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I want to begin my message from the book of John 17,
Nataka nianzie ujumbe wangu kutoka Yohana 17
verse 3.
kuanzia mstari wa 3.
Amen.
Amina.
John chapter 17,
Yohana 17
from verses 3.
kuanzia mstari wa 3.
Amen.
Amina.
Can begin verse 1 to 3.
Wacha tuanzie 1 hadi 3.
Believe you have your Bible.
Naamini una Biblia yako.
Praise God.
Msifu Mungu.
These words spake Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son may also may glorify thee.
Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
As thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
And this is eternal life,
Na uzima wa milele ndio huu,
that they might know thee, the only true God,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
and Jesus Christ, whom thou hast sent.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Bible says you have given him all power
Maandiko yanasema umempa mamlaka yote juu ya wenye mwili wote,
over all flesh, that he should give eternal life
ili awape uzima wa milele kwa wengi.
to as many, amen, as many as thou hast given him.
Amina. Kwa wengi kama vile ulivyompa yeye,
And as many as received the word of God,
na kwa wengi, kama vile wengi ambao wamepokea neno la Mungu,
to them gave he power to become the sons of God.
kwao akawapa nguvu ya kuwa wana wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
When you are told as many, it does not matter which number.
Unapoambiwa kama jinsi wengi, haimaanishi, haijalishi wanatoshana na nambari yao.
It depends with how many God will save.
Hii inalingana na vile Mungu ataokoa wengi kwa jinsi gani.
Hallelujah.
Haleluya.
Because many are not receivers of the word of God.
Maana wengi si wanaopokea neno la Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu.
And Jesus said, and this is eternal life,
Na Yesu akasema huu ndio uzima wa milele,
that they might know thee, the only true God.
kwamba wakujue wewe Mungu pekee wa kweli.
Last Sabbath we heard about knowing God.
Sabato iliyopita tulisikia kuhusu kumjua Mungu.
And knowing God is not just enough. It is not just a one Sabbath message.
Na kumjua Mungu si ujumbe wa sabato moja pekee.
We continue to know God every time He ministers to us.
Na sisi huendelea kumjua Mungu kila wakati anatuhudumia.
I have heard many people say, I know God.
Nimesikia watu wengi wakisema namjua Mungu.
I have seen God.
Mimi nimemwona Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when He stands there to speak to them the word of truth,
Lakini akisimama hapo awanenee neno la kweli.
amen, hallelujah, they are not able to see that God.
Amina. Haleluya. Wao hawawezi kuona huyo Mungu, hata hawawezi wakamjua.
They cannot even know him. Praise God.
Msifu Mungu.
But they say they see him.
Lakini wao husema wanamuona.
And you know where they want to see God?
Na unajua ni wapi wanataka wamuone Mungu?
When they get money,
Wakati wamepata pesa,
when they get some physical favors.
wakati wamepata ule msaada wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe they were suffering.
Pengine walikuwa wakiteseka.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
And somebody from somewhere comes and donates something to them.
Na mtu kutoka mahali amekuja na kuwasaidia kwa kitu.
Amen.
Amina.
He gives them money.
Anawapa pesa.
And they say, I have seen God.
Wanasema nimemuona Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They only see God in the physical.
Wanamuona Mungu kwa njia ya kawaida tu.
But when it comes to the spiritual matters,
Lakini kile kikuja kwa mambo ambayo ni ya kiroho.
hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
They don't want to see the God who is in you when you are preaching to them
Hawataki kumuona Mungu ambaye ako ndani yako wakati unawahubiria neno la kweli.
the word of truth. But they want to see God when you are giving them money.
Lakini wanataka wamuone Mungu wakati unawapa pesa.
So who is their God?
Kwa hiyo Mungu wao ni nani?
The money.
Ni pesa.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
But when you start to tell them
Lakini wakati umesimama kuwaambia
the gospel of our Lord Jesus Christ, what he requires of us,
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kile ambacho inahitaji kutoka kwetu, msifu jina la Yesu, vile anataka tumtumikie,
praise God, how he wants us to serve him, the way he wants us to behave, how he wants us to keep his commandments.
vile anataka tujielekeze, vile anataka tutunze amri zake.
Amen.
Amina.
They don't want us to go through that line.
Hawataki tupitie njia hiyo.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But what is this to know God?
Lakini
Kumjua Mungu ni nini?
kujua Mungu ni nini?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
It is to know him in the spirit.
Ni kumjua kwa njia ya kiroho.
Hallelujah. To know his greatness.
Haleluya. Kujua ukuu wake.
Praise God.
Msifu Mungu.
And what he does.
Na kile ambacho yeye hufanya.
Amen.
Amina.
What he has done and what he is going to do.
Kile ambacho ameshakifanya na kile ambacho ataenda kukifanya.
Somebody praise the name of Jesus.
Na mtu asifu jina la Yesu.
And to know Jesus Christ.
Na kumjua Yesu Kristo.
Jesus came as a son.
Yesu alikuja akiwa kama mwana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Elijah prayed.
Eliya aliomba na akamwambia Mungu,
And he told God, I want these people to know you, the only true God,
nataka hao watu wakujue wewe tu Mungu pekee wa kweli,
and thy servant whom thou hast sent.
na yule mtumishi wako ambao wewe umemtuma.
That is eternal life.
Huo ndio uzima wa milele.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because a servant will stand to speak about God.
Maana mtumishi atasimama ili anene kumuhusu Mungu.
He will not only come to donate food.
Hata kuja tu ili apeane msaada wa chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
He will donate it.
Atapeana huo msaada.
You are going to donate the food, yes.
Ndiyo, atapeana huo msaada
And people are going to rejoice.
na watu watafurahia.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah. And it is not wrong for people to see God through the act of giving also.
Haleluya. Na si vibaya watu kuona Mungu kupitia kupeana.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
But as you give them,
Lakini unapowapa, amina,
amen, give them even the spiritual.
wape pia na ile ya kiroho.
Praise God.
Msifu Mungu.
And it is good for you to begin with the spiritual,
Na ni vizuri wewe kwanza uanze na ile ya kiroho,
so that if they refuse that one, they should not also receive that which is physical.
ili wakikataa hiyo pia wasipokee hii ambayo ni ya kawaida.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Jesus used that.
Yesu alitumia hiyo.
But first he had given them the physical bread.
Lakini kwanza alikuwa amewapa ule mkate wa kawaida
And they enjoyed, they ate to the full.
na wakafurahia, wakakula, wakashiba.
They said, huyo mtu tunafaa tukae naye milele.
Makiuga mũndũ ũcio tũbatiĩ tũikare nake tene na tene.
Huyu mwenye ana multiply bread, huyu ndiye tunataka sasa.
Ũyũ ũrongerera mĩgate nĩwe tũrenda rĩu.
Huyu mwenye anaweza omba pesa ziongezeke, huyu ndiye tunataka.
Ũyũ ũngĩhoya mbia ciongerereke nĩwe tũrenda.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Huyu mwenye anatupea mali, huyo ndiye tunataka.
Ũyũ ũratũhe indo, ũyũ nĩwe tũrenda.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
And then he stood the following day
Kisha akasimama hiyo siku iliyofuata, maana alijua nia zao.
because he knew their thoughts. Amen.
Amina.
What had they come for?
Walikuwa wamekujia nini?
They came for this bread which they had eaten yesterday.
Walikuja kwa sababu ya ile mkate ambao walikula jana.
I'm talking about the 5,000 men.
Na ananena kuhusu wale watu 5,000.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And they came.
Na wakakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus looked at them.
Na Yesu akawaangalia na akawaambia, "Hey, nyi watu, nitawapa mkate ambayo mkila mtaishi milele."
And he said to them, "Hey, you, I'm going to give you bread, which if you eat, you shall live forever." Oh, yes.
Ndio.
Because they were not able to understand.
Kwa maana hawakuelewa, wakamwambia Yesu,
They told Jesus, "Oh, our friend, give us this bread forever. We are going to enjoy. This is the place. We have reached home."
rafiki yetu, tupe huu mkate milele, hapa ndipo mahali tumefika nyumbani sasa.
Amen.
Amina.
And come as many times as possible so that we may eat this bread.
Na uje mara mingi iwezekanavyo ili tule huu mkate.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told them, "I am the living bread.
Yesu akawaambia, mimi ndio mkate uishio, mkinila
If you eat me, you shall have eternal life."
mtakuwa na uzima wa milele.
Now they looked at him with amazement. Now what is this man telling us?
Kisha sasa wakamwangalia kwa mshangao, huyu mtu anatuambia nini?
How can we eat him?
Tunawezaje tukamkula?
Amen.
Amina.
He is confusing us now.
Yeye sasa anajaribu kutuchanganya.
His doctrines are becoming strange doctrines.
Mafundisho yake sasa yanakuwa ambayo hayaeleweki.
We are not used to this.
Sisi tujazoea hii.
We want to eat the sacrament.
Sisi tunataka tukule sakramenti.
Amen.
Amina.
Ile anaumishiwa kadogo.
Ile aroma hiyo kanini.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It is not enough.
Hiyo haitoshi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah. It is not enough.
Haleluya. Hiyo haitoshi.
Amen.
Amina.
That is just a physical bread.
Hiyo ni mkate tu ya kawaida.
We need the spiritual bread.
Tunataka mkate ambao ni wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And they were very disappointed.
Na hao wakashushwa moyo sana.
Every time a man of the flesh will be disappointed with Jesus,
Na kila wakati mtu ambaye ni wa kimwili atakuwa anashushwa moyo na Yesu.
because he will not come according to their expectation.
Maana hatakuwa akikuja kulingana na vile wanatarajia.
When they are expecting physical, he gives them spiritual.
Wakati wanatarajia kimwili, anawapa ambayo ni ya kiroho.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
When they are expecting to be given that which is of the stomach,
Wale ambao wakati wanatarajia kupewa ile ambayo ni ya tumbo,
God brings the spiritual.
Mungu analeta ile ambayo ni ya kiroho.
And again, a fleshly man is never ready to receive the spiritual.
Na tena mtu wa kimwili hako tayari kila wakati kupokea ambayo ni ya kiroho.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
That means they are never ready to know God.
Hii inamaanisha hawako tayari wakati wowote kumjua Mungu.
You cannot know God with the physical things that you put into your stomach.
Hauwezi ukamjua Mungu na yale mambo ya kimwili ambayo unaweka kwa tumbo yako.
And whatever you get from the people
Na chochote ambacho unapata kutoka kwa watu, wale ambao wa matendo mema.
of goodwill. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Over there, there are very many platforms in the social media.
Sasa siku hizi
Kuna nafasi nyingi.
kuna nafasi mingi sana katika mtandao.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where people who are in need,
Mahali watu ambao wanahitaji
they go and they pour out everything that they have been going through.
wanaenda wanamwaga kile kitu ambacho wamekuwa wakipitia.
Maybe they have separated with their husbands and their wives.
Wengine wametengana na wame wao na wake wao.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And maybe they have gone through suffering.
Ama pengine wamepitia mateso.
Amen.
Amina.
And they come and give very nice stories, entertaining ones,
Na wanakuja wanapeana hadithi ambazo ni za uchungu sana,
which every man wants to hear.
ambazo kila mtu angetaka kuzisikia.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they give the reason why they are in the situation which they are at that time.
Na sasa wanapeana sababu ya kuwa katika hiyo hali ambayo wako kwa wakati huu.
And because people are of goodwill, they volunteer to support those people.
Na kwa sababu watu wa matendo mema wanajitolea kusaidia hao watu.
Eventually, they will give their mobile numbers, especially the M-Pesa number,
Na baadaye wanapeana nambari zao za M-Pesa,
where something will be put.
mahali kitu kitatumwa hapo.
Amen.
Amina.
And they receive that support from different people.
Na wanapokea hiyo msaada tokea kwa watu tofauti tofauti.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And therefore these people have to look for people whom they see they have a good following.
Na hao watu wanataka tu wafuate watu ambao wana watu wengi ambao wanawafuata.
Yeah. These the journalists.
Wao waandika habari, waandishi wa habari.
Amen.
Amina.
Kama kwa Kikale najua kuna wale wanajulikana kama nani? Wale media wana invite the people who are in need.
Waandishi wa habari wale ambao wanawaalika
Kama nani? Hamna. Kwa Kikuyu kuna Ngugi sijui wa Karanja. Yeah, those people.
hao watu.
Sheila, do you have one? Yeah? Kuna huyu mama mwenye anaongea sana mingi mingi kwa social media. What is her name? This big woman, is a lady. MC. And maybe those people who are in need may want to associate themselves with such so that they may receive help from those people who are following that lady.
Na pengine watu ambao wanahitaji wangetaka kujihusisha na watu kama hao ili wapate usaidizi kutoka kwao.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
So you'll get them, they need those helps.
Kwa hiyo wanahitaji hiyo misaada.
Amen.
Amina.
And when they receive, they feel God has remembered them.
Na wakati wameipokea wanahisi Mungu amewakumbuka.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amina.
The opportunity has come
Fursa yao sasa ishakuja ili wanawiri.
to flourish. Wanawiri. Praise God.
Msifu Mungu.
But that does not mean they know God.
Lakini hii maanishi wanamjua Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That does not mean they have seen God.
Hii maanishi wamemwona Mungu.
Because if you ask them, where have you seen him?
Maana ukiwauliza wamemwona wapi?
How does he look like?
Yeye anafanana vipi?
They cannot tell you.
Hawawezi wakakuambia vile wamemwona.
But they have seen him. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
You need to see God through the truth.
Unafaa umuone Mungu kupitia ukweli.
When Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Wakati Yesu alisema mimi ndiye njia, ukweli na uzima,
And when you have seen me, you have seen the Father.
na wakati umeniona mimi umemwona Baba,
That means you will have seen the truth.
hiyo inamaanisha umeuona ukweli.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is eternal life, that you might know God,
Na huu ndio uzima wa milele, kwamba wewe upate kumjua Mungu, Mungu pekee wa kweli.
the only true God. Don't know gods,
Usijue miungu,
but know the only true God who was there in the time of Elijah.
lakini mjue Mungu pekee wa kweli ambaye alikuwa ule wakati wa Elia
And he is still here even in our time.
na bado yuko hata wakati huu wetu.
He was with Abraham.
Alikuwa pamoja na Abrahamu,
He was with Adam in the Garden of Eden.
alikuwa pamoja na Adamu kwa ile shamba ya Edeni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But even if they were with Adam, Adam never understood God.
Lakini hata kama walikuwa na Adamu, Adamu hakumuelewa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But now Jesus came so that we may understand whom the Father is.
Lakini sasa Yesu alikuja ili tuweze kupata kuelewa Yesu Baba ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
So that we may understand whom God is.
Ili tupate kuelewa Mungu ni nani.
Without Jesus, we would not have known whom God is.
Bila Yesu hatungepata kujua Mungu ni nani.
And without the prophets, we would not have known Jesus.
Na bila ya manabii hatungepata kumjua Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they spoke about Jesus Christ.
Maana walinena kumhusu Yesu Kristo.
They spoke how he would come.
Walinena kuhusu vile angekuja.
Amen.
Amina.
It is wonderful for one to prophesy about a child who has not been born and is not going to be born tomorrow.
Ni ajabu mtu kutabiri kuhusu mtoto ambaye atazaliwa na hatazaliwa kesho.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
His birth is prophesied.
Kuzaliwa kwake kunatabiriwa.
His lifestyle is prophesied.
Kuishi kwake kunatabiriwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And his death also is prophesied.
Na kufa kwake pia kunatabiriwa.
Oh, that is amazing.
Hiyo ni ajabu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
God gave that tip to the prophets.
Mungu akawajulisha hao manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
So without the prophet, we will not have known Jesus.
Kwa hiyo bila manabii hatungemjua Yesu.
Amen.
Amina.
It took John the Baptist
Ilimgharimu Yohana Mbatizaji kusema, tazama.
to say, "Behold," praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
In John chapter 1, praise the name of Jesus.
Katika Yohana 1, sifu jina la Yesu.
John, can read that verse.
Yohana, tunaweza soma hilo andiko.
Verse 29.
Yohana 1:29.
Amen.
Amina.
Praise God. Are you there?
Msifu Mungu, mko hapo?
Can say amen.
Unaweza kusema amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Are you there?
Je, mko hapo?
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
The next day John seeth Jesus coming unto him and said, "Behold the Lamb of God, which taketh away the sins of the world."
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Amina.
He said, "Behold the Lamb of God,
Alisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
who taketh away the sins of the world."
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
It took this prophet to tell the people,
Ilimgharimu huyu nabii kuambia watu, haleluya,
hallelujah, whom the Lamb of God is
huyu mwana-kondoo wa Mungu ni nani na kazi yake.
and his mission. No one else in the whole world
Hakuna mwingine katika ulimwengu wote
who came for such a mission to take away the sins of the whole world except Jesus Christ.
ambaye alikuja kwa kazi kama hiyo kuondoa dhambi za ulimwengu wote ila tu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Initially, offerings and sacrifices were offered.
Hapo mwanzo dhabihu, huyu ndio mwana wangu mpendwa
Awali. In whom I'm pleased with.
ambaye mimi hupendezwa naye.
This is my beloved Son, in whom I'm pleased with.
Huu ndio mwana wangu mpendwa ambaye mimi napendezwa naye.
Oh yes, praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
God was pleased with his Son.
Mungu alikuwa anapendezwa na mwana wake.
Amen.
Amina.
And because when he died, when Jesus died, we were birthed.
Na wakati Yesu alikufa tulizaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Sons of the kingdom.
Wana wa ufalme.
Amen.
Amina.
So the voice now is come to us
Kwa hiyo sasa sauti imetujia sisi
that these are the sons in whom I'm pleased with.
kwamba hawa ndio wana ambao mimi napendezwa nao.
But only if we walk according to the will of God.
Lakini ni kama tu tutaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
In First John, the Bible says that the sons of God are manifest
Katika waraka wa kwanza wa Yohana maandiko yanasema wana wa Mungu ni dhahiri,
because the seed of God remaineth in them.
maana mbegu ya Mungu inadumu ndani yao.
The word of God dwelleth in them.
Neno la Mungu linadumu ndani yao.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
All they do, they do to please the Father.
Maana yote watendayo ni ya kumpendeza Baba.
Amen.
Amina.
All you do, do you do to please the Father?
Je, yote utendayo unatenda ili kumpendeze Baba
Or you please another God?
ama unampendeza Mungu mwingine?
Amen. Who descended from heaven.
Amina. Ambaye alishuka kutoka mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
With his angels.
Akiwa na malaika wake.
Hallelujah.
Haleluya.
And he wants to sit on the seat of God.
Na sasa anataka akalie kiti ambacho ni cha Mungu.
Praise God.
Msifu jina la Yesu, ambayo iko ndani yako.
Which is in you. Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu, ili aabudiwe kama Mungu.
To be worshipped as God. Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You are the house of God.
Wewe ndiye nyumba ya Mungu.
Heard the prophet yesterday was preaching somewhere.
Nilisikia na jana alikuwa akihubiri mahali.
He was saying, when the room is empty,
Na alikuwa akisema wakati chumba hakina kitu chochote.
praise God.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Any spirit can come to dwell there.
Roho yoyote anaweza kuja na kukaa pale.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
But when God dwelleth in you,
Lakini wakati Mungu anadumu ndani yako,
that means the owner is occupying
hii inamaanisha mwenyeji anakaa ndani yake, mwenyewe anakaa ndani yake.
mwenyewe. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
And we should not honor buildings more than God.
Na hatufai kuheshimu majumba zaidi ya Mungu.
I normally see the Catholic people, they when they are entering their that mansion, that building.
Mimi huona watu wa Kikatoliki wakati wanaingia katika hilo jengo lao,
At the door they will bend in honor of whatever is before them.
hapo mlangoni watasujudia kile ambacho, wakiheshimu kile ambacho kiko mbele yao.
Amen.
Amina.
And whatever is before them is a man on the cross.
Na yeyote ambaye hapo mbele yao ni mtu msalabani.
Amen.
Amina.
Even when that room is empty, they will still behave the same.
Na hata wakati hicho chumba kiko tupu bado watafanya hivyo hivyo.
But God is not living in an empty room.
Lakini Mungu hakai katika chumba ambacho kiko tupu.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Why should God be confined in a room?
Kwa nini Mungu afungiwe tu mahali kwa chumba?
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
And yet he should be working out there with you.
Ilhali anafaa kuwa akitenda kazi pamoja nawe kule nje.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Never think at any time that we leave God in this room.
Usiwahi fikiria hata kwa wakati mmoja kwamba sisi huache Mungu katika hiki chumba.
Hallelujah.
Haleluya.
God needs to be working with you.
Mungu anafaa awe anafanya kazi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And tell God, wherever you go, I go with you, Lord.
Na umwambie Mungu popote uendapo nami naenda nawe pamoja Bwana.
Ruth told Esther,
Ruth akamwambia Esther.
Naomi, praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever you go, I will go with you.
Popote uendapo nitaenda pamoja nawe.
Praise God.
Msifu Mungu.
Where you stay, I stay.
Popote utakapokaa nami nitakaa.
Your people will be my people.
Watu wako watakuwa ndio watu wangu,
And your God will be my God.
naye Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu.
She was ready to follow this preacher.
Alikuwa tayari kumfuata huyu mhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Naomi was preaching the gospel to them.
Maana Naomi alikuwa anahubiria Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
But one went back.
Lakini mmoja alirudi nyuma,
One decided to follow her.
na mmoja akaamua kumfuata.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise the name of the Lord.
Msifu jina la Bwana.
This woman was not just following another woman for nothing.
Huyu mwanamke hakuwa anamfuata mwanamke mwingine tu bure.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
She had seen something valuable in Naomi.
Alikuwa ameona kitu cha dhamana ndani ya Naomi.
Naomi was a believer of the truth.
Naomi alikuwa ni mwamini wa kweli.
She loved God.
Yeye alimpenda Mungu.
She served God.
Yeye alimtumikia Mungu.
Yet there are many things that happened in her life.
Ili hali kuna mambo mengi yalitokea maishani mwake.
Her husband died.
Mume wake akafa.
Her two sons also died.
Wanawake wawili pia nao wakafa.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But Ruth was observing.
Lakini Ruth alikuwa anatazama
And she saw a unique woman.
na akaona mwanamke wa kipekee.
She saw a woman that loved God.
Akaona mwanamke ambaye anampenda Mungu.
Even though everything around her was taken away,
Hata ingawa vitu vyote viliondolewa,
she stood firm with the love of God.
bado alisimama imara na neno la Mungu.
It was rich and pure in her heart.
Ilikuwa yenye utajiri mwingi na safi ndani ya moyo wake.
It had no hypocrisy.
Haikuwa na unafiki wowote.
Many people have the love that is full of hypocrisy.
Watu wengi wana upendo ambao umejaa unafiki.
Amen.
Amina.
People who pretend to love you,
Watu ambao wanajifanya wanakupenda,
but at the back of you,
lakini nyuma yako
wanakudunga dunga.
gogodhesha mara godhesha desha.
They are the ones that eat you.
Wao ndio ambao wanakula.
Amen.
Msifu jina la Yesu.
They are the ones that gossip you.
Wao ndio ambao wanakusengenya.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah. It is time to do away with the fake friends
Haleluya. Ni wakati wa kuondoa hao marafiki gushi na upendo huo bandia na upate ile ambayo ni ya kweli.
and the fake love and get the real one. Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
For it is strong.
Maana ni yenye nguvu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Glory, glory to God.
Utukufu, utukufu kwa Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
By the prophet,
Kwa manabii, kwa nabii.
kwa nabii. Amen.
Amina.
He revealed who the Son of God is.
Akafunua kwamba mwana wa Mungu ni nani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the next day, after John stood and two of his disciples, and looking upon Jesus as he walked, he said, "Behold the Lamb of God."
Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, Akasema,
He was telling his disciples, look at the Lamb of God.
alikuwa anawaambia wanafunzi wake, tazameni mwanakondoo wa Mungu.
And the two disciples heard him speak and they followed Jesus.
Na wale wanafunzi wawili wa Yesu wakamfuata waliposikia akinena.
Praise God.
Msifu Mungu.
Then Jesus turned and saw them following and said unto them, What seek thee? They said unto him, Rabbi, which is to say, being interpreted, Master, where dwellest thou?
Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi?
Amen.
Amina.
He said unto them, Come and see.
Akawaambia, njooni nanyi mtaona.
They came and saw where he dwelt,
Wakaenda wakaona akaapo,
and abode with him that day, for it was about the 10th hour.
wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Praise God.
Msifu Mungu.
One of the two which heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother.
Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu.
So the disciples of John now became the disciples of Jesus Christ.
Kwa hiyo sasa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakawa wanafunzi wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Andrew was the first.
Na Andrea alikuwa ndiye wa kwanza.
Praise God.
Msifu Mungu.
He followed.
Alimfuata.
Amen.
Amina.
And he first findeth his own brother Simon, and he said unto him, We have found the Messiah, which being interpreted is Christ.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo.
Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
We have seen, we have found the Messiah.
Tumemuona Masihi.
But they could not have known whether it is Messiah without the prophets.
Lakini hawangepata kujua kama ni Masihi bila manabii.
Amen.
Amina.
Were it not for John the Baptist who told them, Behold the Lamb of God, they will not have known that.
Kama ingekuwa Yohana Mbatizaji ambaye aliwaambia tazameni mwanakondoo wa Mungu, hawangemjua.
And now they followed that which they knew very well.
Na sasa walifuata kile ambacho walikijua kwa ukamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he brought unto him to Jesus. And then Jesus beheld him and said, Thou art Simon, the son of John. Thou shalt be called Kepha, which is by interpretation a stone.
Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
And that is how the disciples of Jesus were found.
Na hivyo ndivyo wanafunzi wa Yesu walipatikana.
They needed a prophet to reveal to them whom Jesus is.
Walihitaji nabii awafunulie Yesu ni nani.
Those churches, those denominations who are putting away the prophets.
Hayo makanisa na madhehebu ambayo yanaweka kando manabii, haleluya,
Hallelujah. They will never know whom Jesus is.
hayatawahi jua Yesu ni nani.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
When they put away the prophets,
Wakati wameondoa manabii,
they have removed the revelation of Jesus Christ.
wameondoa ule ufunuo wa Yesu Kristo.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The prophets.
Manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
They reveal whom Jesus is to us.
Wao hupeana ufunuo wa Yesu ndiye nani kwetu sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
In 1 John chapter 2.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2.
Amen.
Amina.
Verse 4 and 5.
Mstari wa 4 na 5.
1 John.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Are you there?
Je, mko hapo?
What does the Bible say?
Maandiko yanasema nini?
I want a reader from you.
Nataka msomaji kutoka kwenu.
Yes.
Ndio.
Somebody to read.
Mtu na tusome.
Whoever is ready and is willing.
Yeyote. Yeye ambaye ako tayari na anajitakia.
He that saith, is it not 1 John 2:4?
2, 2, 4, 5.
He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. But whoso keepeth his word, in him verily is the love of God perfected.
Yes.
Hereby know we that we are in him.
Yes. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
He that says that I know God.
Yeye asemaye anamjua Mungu.
We have heard the eternal life is to know God
Tumesikia uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo.
and to know Jesus Christ. And we have also heard that by the prophets we get to know whom Jesus is.
Na tumesikia kwamba kupitia manabii tunapata kujua Yesu ndiye nani.
And that scripture is telling us now, the third scripture, andiko la tatu, praise God.
Na hayo maandiko sasa yanatuambia andiko la tatu, sifu Mungu, inatuambia yeye asemaye.
It is telling us, he that says, how many say they know God?
Wangapi wanasema wanamjua Mungu?
The whole world will say we know God.
Ulimwengu wote utasema tunamjua Mungu.
Everyone will say, I know God, I have seen him.
Kila mtu atasema namjua Mungu na nimemuona.
Amen.
Amina.
How do they know him?
Wanamjua kivipi?
Some will tell you, I know him, God the Father, God the Son, and God the Spirit.
Wengine watakwambia namjua Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
And you tell them you don't know whom we are talking about you.
Na utawaambia wewe hujui unamnenea nani?
You don't understand this thing.
Wewe huelewi kitu hiki.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
There are those images which are put.
Kuna hizo picha ambazo huwekwa
Images of these European men. I call them European guys.
kwa hizi picha za hao wazungu.
Amen.
Amina.
Who people say they are Jesus.
Ambao watu husema wao ni Yesu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And every time they are praying,
Na kila wakati wanaomba,
they pray with the mind of that Mzungu man.
wanaomba wakiwa na hizo nia za huyo mzungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The image, they pray with the image
Wanaomba wakiwa na hiyo picha ya huyo mzungu
that they are praying to Jesus Christ.
kwamba wanamuomba Yesu Kristo.
That is not Jesus.
Huyo sio Yesu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
They are just Europeans who are in Europe.
Wao ni wazungu tu ambao wako kule kwao Europa.
They act.
Wanajifanya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We are not actors here of Jesus movies.
Sisi si waigizaji wa hizo sinema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
When you go to the religious people, you will find them acting.
Ukienenda kwa watu wa kidini utawapata wakiigiza hivyo vitu.
And some will act they are Jesus, others will act they are the devil.
Wengine wataigiza wakiwa Yesu, wengine wataigiza wakiwa shetani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
We are not here to act, but we are here to do according to the word of God.
Hatuko hapa kuigiza, lakini tuko hapa kutenda kulingana na neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they want to pray with that image of that man, Mzungu.
Na wanataka watende kazi na hiyo picha ya huyo mzungu,
And they think they know whom Jesus is.
na wanafikiria wanajua Yesu ni nani.
Paul spoke and said, we who knew Jesus in the flesh,
Paulo alinena na kusema, sisi ambao tulimjua Yesu kwa njia ya kimwili
we know him no more after the flesh.
hatumjui tena katika njia ya kimwili.
Amen.
Amina.
But we know him in the spirit.
Lakini sasa tunamjua kwa njia ya kiroho.
He is the Spirit of God.
Yeye ndiye Roho wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
In us, guiding us to do that which is the truth,
Ndani yetu, akituongoza tutende kile ambacho ni ukweli,
to do that which is right.
tutende kile ambacho kiko sawa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Glory, glory to God.
Tukufu tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing Jesus in the flesh doesn't matter anything.
Kumjua Yesu kwa njia ya kimwili haijalishi.
He was born of Mary, so what?
Yeye amezaliwa na Maria, kwa hiyo nini?
Amen.
Amina.
That is not where my salvation is.
Hapo sipo wokovu wangu upo.
Hallelujah.
Haleluya.
My salvation is not in the birth,
Wokovu wangu uko kwa kuzaliwa, lakini uko katika kufa kwake.
but is in the death. Amen.
Amina.
He had to be born. Yes.
Alifaa azaliwe ndio,
But whom did he save when he was a child?
lakini aliokoa nani akiwa mtoto?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
There is a man called Simeon in the Bible.
Kuna mtu aitwaye Simoni ndani ya maandiko.
Amen.
Amina.
And there was a prophetess.
Na kulikuwa na nabii mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
Her name was Anna.
Na jina lake ilikuwa ni Ana.
And when Jesus was brought to the temple,
Na wakati Yesu aliletwa katika hekalu, amina,
amen, and they beheld the child.
na wakamtazama ule mtoto, amina, wakasema,
Amen. They said, "Behold the Lamb of God."
tazama mwanakondoo wa Mungu.
We can read that scripture in the book of Luke.
Tunayosoma hilo andiko katika kitabu cha Luka.
Amen.
Amina.
Luke.
Luka.
Are you in Luke
Je, mko katika Luka?
chapter 2,
Luka Mtakatifu 2
verse 25?
mstari wa 25.
Amen.
Amina.
And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon. And the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
And it was revealed to him by the Holy Ghost that he should not see death before he had seen the Lord Jesus.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana, Kristo Bwana Yesu.
And he came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to do for him after the custom of the law,
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta ili wamfanyie ilivyokuwa desturi ya sheria,
they took him up in his arms and blessed God and said,
yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, Amina.
Amen. Lord, now let thy servant depart in peace according to thy word.
Sasa Bwana, mruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani kama ulivyosema,
For mine eyes have seen thy salvation,
kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako
which thou hast prepared before the face of all the people.
ulioweka tayari machoni pa watu wote.
Praise God.
Msifu Mungu.
A light to lighten to Gentiles,
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa
and the glory of thy people Israel.
na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
And Joseph and his mother marveled. The Bible says they marveled.
Na babaye na mamaye waliokuwa hapo wakastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake,
And those things which were spoken of him.
wakastaajabia yale yaliyonenwa juu yake.
Praise God.
Amina.
They marveled to hear those words.
Walistaajabu kusikia maneno hayo.
And Simon blessed them and said unto Mary his mother, Behold, thy son is set for the fall and rising again of many in Israel, and for a sign which shall be spoken against.
Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa.
Yeah, a sword shall pierce through his own soul also, that the thoughts of many hearts may be revealed.
Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
Amen.
Amina.
And there was one Anna, the prophetess, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was of a great age and lived with her husband 7 years from her virginity.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake.
And she was a widow for about 84 years, which departed not from the temple, but served God with fastings and prayers day and night.
Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
And she coming in that instant gave thanks likewise unto the Lord, and spoke unto him or to all them that looked for redemption in Jerusalem.
Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus came to redeem.
Yesu alikuja ili kukomboa.
He came to become a light to the Gentiles.
Alikuja ili awe nuru kwa watu wa mataifa.
He came to be glory for the people of Israel.
Alikuja awe utukufu kwa watu wa Israeli.
Those words were spoken by these people.
Haya maneno yalinenwa na hawa watu.
They knew whom Jesus was by the Spirit. It is the Spirit that revealed to them whom Jesus was.
Walimjua Yesu ni nani, na ni Roho ambaye aliwafunulia kwamba Yesu ndiye nani.
But many people just knew Mary had given birth.
Lakini watu wengi walijua tu Maria kwamba amepata mtoto,
But they never understood this child who was born.
lakini hawakumuelewa huyu mtoto ambaye alizaliwa.
They never knew, but the Holy Ghost revealed to these people.
Hawakuwahi jua, lakini Roho Mtakatifu alifunulia hawa watu
Until the mother and the father also marveled at these things.
hadi baba na mama wakastaajabia mambo haya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
If the Holy Ghost can reveal to you the truth,
Kama Roho Mtakatifu anaweza kukufumbulia ukweli, msifu jina la Yesu.
praise God, you are at liberty to serve Him the right way.
Wewe uko katika uhuru, umtumikie kwa njia ambayo inafaa.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Mary understood the kind of a child she was carrying.
Na Maria akaelewa ni mtoto wa aina gani amebeba.
Amen.
Amina.
And as Jesus grew,
Na kama vile Yesu alikuwa akikua, msifu jina la Yesu.
praise the name of Jesus, she really knew that this was the Holy Ghost.
Hakika alijua huu ni Roho Mtakatifu.
The words which Jesus spoke.
Maneno ambayo Yesu alinena.
Jesus preached the gospel.
Yesu alihubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Mungu aishie.
He preached the gospel even before he was born.
Alihubiri Injili hata kabla ya kuzaliwa kwake.
The Holy Ghost was in him even in the womb.
Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye hata tumboni.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when these men saw the child,
Na wakati hawa watu walimuona mtoto,
it depends whatever you want to see. Inategemea.
inategemea na kile ambacho unataka kuona.
The world want to see baby Jesus.
Ulimwengu unataka kumuona mtoto Yesu.
They want to see the Son of Mary.
Wanataka kumuona mwana wa Maria.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I want to see my salvation.
Mimi nataka kuuona wokovu wangu.
And Jesus came as the salvation.
Na Yesu akaja akiwa wokovu.
Those things which Simeon spoke about Jesus,
Yale maneno ambayo Simeoni alinena kumhusu Yesu,
were they the truth or not the truth?
je, yalikuwa ni ukweli ama sio ukweli?
Yes? Was it truth or not truth?
Je, ilikuwa ni ukweli ama sio ukweli?
Hey,
Mwekuo.
hello?
Halo?
Was it truth or not truth?
Ilikuwa ukweli ama sio ukweli?
Are we together?
Ukweli mtupu, ukweli mtupu.
Je, tuko pamoja?
Yes, they spoke the truth about Jesus.
Ndiyo, walinena ukweli kumuhusu Yesu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Some people are sleeping. I send them home right now.
Huh? Even now.
Wengine wanalala, nitawatuma nyumbani.
I'm asking a question, somebody is sleeping.
Nauliza swali, mtu amelala.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amina, amina.
They spoke the truth about Jesus.
Walinena ukweli kumuhusu Yesu.
And what they spoke, that is what happened to Jesus.
Na kile ambacho walinena ndicho kilitokea kwa Yesu.
He came as a light.
Alikuja akiwa kama nuru.
Praise God.
Msifu Mungu.
He came as a salvation.
Alikuja akiwa wokovu.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
He came as the glory of the house of Israel.
Alikuja akiwa utukufu wa nyumba ya Israeli.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
He came to bring redemption to his people.
Alikuja kuwaletea watu wake ukombozi.
The Bible says in Psalms 111 verse 9,
Maandiko yanasema katika Zaburi 111:9
he sent redemption to his people.
Alituma ukombozi kwa watu wake.
He has sent his covenant forever.
Amefanya agano lake la milele.
Holy and reverend is his name.
Mtakatifu na wa kuogopwa ni jina lake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
This is God.
Ni huyu Mungu
He sent redemption through Jesus Christ.
alituma ukombozi kupitia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
That whomsoever believe in him, hallelujah, should not perish, but should have everlasting life.
Ili yeyote ambaye anamwamini, haleluya, hafai kuangamia, lakini apate uzima wa milele.
Somebody praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amina.
So that whosoever also say that he knows God,
Na ili yeyote ambaye anasema anamjua Mungu, amina,
amen, you are not going to say it just with the words of mouth.
hautasema tu kwa maneno ya mdomo, amina,
Amen. But you are going to do it through the heart.
lakini utaitenda kupitia moyo, utaitenda kutoka moyoni, utampenda Mungu kutoka moyoni, utatunza amri zake
You will do it from the heart. You will love God from the heart. You will keep his commandments so that the love of God may perfect.
ili upendo wa Mungu uwe mkamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
In you and in me also.
Ndani yako na ndani yangu pia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So that when I say I know God, amen, I mean what I say.
Ili wakati nasema namjua Mungu, amina, ninamaanisha kile ambacho nasema.
When you say you know God, you know what you mean what you are saying.
Wakati unasema unamjua Mungu, unamaanisha unachokisema,
Because it is not in vain to serve God.
maana sio bure kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Msifu Yesu.
But when you say it and you don't keep his commandments,
Lakini wakati unaisema na utunze amri zake, wewe ni mwongo.
you are a liar. Amen.
Amina.
And the truth is not in you.
Na ukweli hauko ndani yako.
Choice is yours.
Chaguo ni lako.
Amen.
Amina.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the living God.
Msifu Mungu aishie.
In the same John,
Katika kitabu hicho hicho cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1,
1 John chapter 1, verse 6. John chapter 1, 1 John 1,
waraka wa kwanza wa Yohana 1
verse 6 says,
6 anasema,
if we say we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth.
tukisema ya kwamba tena tuenende gizani, tunasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Amen.
Amina.
But if we walk in the light,
Bali tukienenda nuruni, amina,
amen, as he is in the light, we have fellowship one with another.
kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi,
And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. Take note of this word.
Uweze
If we say we have fellowship with him,
utambue kwamba ukisema una ushirika pamoja naye,
we have fellowship with God because we know God
tuna ushirika na Mungu sababu tunamjua Mungu
by keeping his commandments.
kwa kuzitunza amri zake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So if we say we have fellowship with him, and again we walk in darkness, we do things that are not worthy.
Kwa hiyo tukisema tuna ushirika naye na tena tunaenenda katika giza, tunatenda mambo ambayo hayastahili, tunaenda kinyume na amri zake.
We go against his commandments. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We go against his ways.
Tunaenda kinyume na njia zake, tunadanganya
We lie. And we do not have the truth.
na hatuna ukweli.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But if we walk in the light, as he is the light, we have fellowship one with another.
Lakini tukienenda katika nuru, kama vile ilivyo nuru, basi tuna ushirika wa sisi na mwingine,
And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
Amen.
If we say that we will have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya na ukweli haumo ndani yetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
This scripture, the sinners comfort themselves with it,
Hili andiko wenye dhambi wanajifariji nalo
and they continue to sin.
na wanaendelea kutenda dhambi.
Praise God.
Msifu Mungu.
Because they are told, if we say we have no sin, we lie, we deceive ourselves.
Maana wanaambiwa ukisema hauna dhambi basi unajidanganya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
But the next scripture says,
Lakini andiko linalofuata linasema
if we confess our sins,
tukiweza kukiri dhambi zetu,
he is faithful and just to forgive our sins.
yeye ni mwaminifu na mwenye haki kutusamehe dhambi zetu.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
And to cleanse us from all unrighteousness.
Na kutusafisha kutokana na udhalimu wote.
Amen.
Amina.
That means nobody was begotten by Jesus Christ when they were righteous.
Hii inamaanisha hakuna aliyepatikana na Yesu Kristo wakati alikuwa mwenye haki.
You are begotten a sinner.
Alikupata ukiwa mwenye dhambi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are found a sinner.
Ulipatikana ukiwa mwenye dhambi.
Amen.
Amina.
But you came to be washed.
Lakini ukaja na kuoshwa.
You came and confessed your sin.
Ukaja na kukiri dhambi zako.
You know, there is no washing before confession.
Unajua hakuna kuoshwa kabla ya kukiri.
Praise God.
Msifu Mungu.
And you are not coming to confess before a man.
Na haukuji huyu ukiri mbele ya mwanadamu.
You are coming to confess before God.
Unakuja ukiri mbele za Mungu.
I have not been walking the right way.
Sijakuwa nikienenda kwa njia ambazo zinafaa.
I have not been pleasing you in my ways.
Sijakuwa nikikupendeza katika njia zangu.
I have not been loving you according to thy will.
Sijakuwa nikikupenda kulingana na mapenzi yako.
Oh, forgive me, Lord.
Nisamehe ewe Mungu.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
As you kneel down, you bow to God and ask for forgiveness.
Unapopiga magoti, unapiga magoti ili uombe msamaha.
The Bible says that he is faithful and just to forgive us our sins
Maandiko yanasema ni mwaminifu na mwenye haki kusamehe dhambi zako
and to cleanse us all from all sins,
na kutusamehe na kutusafisha kutokana na udhalimu wote,
to cleanse us from all unrighteousness.
kutusafisha kutokana na uchafu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
And we become pure.
Na tunafanyika wasafi.
We are purified by the word of God.
Tunafanywa wasafi kwa neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
There are even some sins which creep in unawares.
Kuna zile dhambi hata zinanyemelea bila ya kujulikana.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Without you knowing you are sinning.
Bila ya wewe kujua unatenda dhambi.
Praise God.
Msifu Mungu.
You tell God, oh my Father, forgive me even from the secret faults.
Unamwambia yeye, baba yangu nisamehe hata kutokana na zile dhambi za siri.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you want to be holy before God.
Maana unataka uwe mtakatifu mbele za Mungu.
You want to appear a person that knows God.
Unataka uonekane mtu ambaye anamjua Mungu.
So that when you say, I have seen him,
Maana ili wakati unasema nimemuona, utakuwa unamaanisha kile ambacho unakisema.
you will mean what you are saying. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Msifu Mungu aishie.
Verse 10 says, if we say that we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us.
10. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Yeah, we sinned.
Ndiyo tulitenda dhambi.
Praise God.
Msifu Mungu.
We were sinners.
Tulikuwa watenda dhambi.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Msifu Mungu aishie.
Amen.
And also know this.
Na pia ujue hii,
Besides the normal sins that makes you a sinner,
kando na zile dhambi za kawaida ambazo zinakufanya mtenda dhambi,
it is also dangerous being in the house of God and again you remain unbeliever of the word.
pia ni hatari sana kuwa katika nyumba ya Mungu na bado unakuwa asiamini wa neno la Mungu.
Because when you don't believe, you decide to go against.
Maana wakati uamini unaamua uende kinyume.
And that is counted as iniquity.
Na hiyo inahesabiwa ikiwa udhalimu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Which is not pleasant in the eyes of God.
Ambayo haipendezi katika macho ya Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu.
If we confess our sins, He is faithful to forgive us.
Tukikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa kutusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
But don't make that of sinning every time.
Lakini usifanye hayo mazoea ya kutenda dhambi kila wakati.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Even though God is merciful,
Hata ingawa Mungu ni mwenye rehema, haleluya.
hallelujah, sometimes he is going to reach maximum of his mercy to you.
Wakati mwingine atafika kilele cha rehema zake.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
And he is not going to forgive you.
Na yeye hata kusamehe tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Like in the time of Ananias and Sapphira.
Kama ule wakati wa Anania na Safira.
Amen.
Amina.
They were not given a second chance.
Wao hawakupewa fursa ya pili.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
To repent.
Ili waweze kutubu, lakini walikufa.
But they died. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You've been given a second chance,
Umepewa fursa nyingine ya pili,
but you still take light of it.
lakini bado unaipuuza.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It is time to serve God in the right way.
Ni wakati kumtumikia Mungu sasa katika njia inayofaa.
Chapter 4, verse 2.
Sura ya 4,
Verse 12, the same First John, chapter 4, verse 12.
Sura ya 4 mstari wa 12 wa waraka wa kwanza wa Yohana.
Amen.
Amina.
Can begin 11. Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, inatupasa sisi kupendana mmoja na mwingine.
Amen.
Amina.
If God so loved us,
Kama Mungu alitupenda sisi,
we also ought to love one another.
inafaa na hata sisi kupendana mmoja kwa mwingine.
No man has seen God at any time.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu kwa wakati wowote.
If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Tukipendana mmoja kwa mwingine, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Hereby know we that we dwell in him,
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu,
and he is in us, because he has given us of his Spirit.
maana ametushirikisha Roho wake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
No man has seen God at any time.
Hakuna mtu ambaye amemuona Mungu kwa wakati wowote.
Those who are telling you they have seen him, they have not yet seen God.
Wale ambao wanawaambia wamemuona bado hawajamuona Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If we love one another, God dwelleth in us.
Kama tunapendana mmoja na mwingine, Mungu anadumu ndani yetu.
What does that mean when God dwells in us?
Hii inamaanisha nini wakati Mungu anakaa ndani yetu?
I told you last Sabbath.
Niliwaambia Sabato iliyopita.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Until you see God in the preacher.
Hadi umuone Mungu ndani ya mhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
In his servants,
Ndani ya watumishi wake,
you will not have seen God.
wewe hautakuwa umemwona Mungu,
And you will see him in the servants when they are telling you the truth.
na utamuona ndani ya watumishi wakati wanakuambia ukweli.
So when God dwells in us, we become people who speak the truth.
Kwa hiyo wakati Mungu anakaa ndani yetu, tunakuwa watu ambao wananena ukweli,
We become people that walk according to the truth.
tunakuwa watu ambao wanaenenda kulingana na ukweli,
We walk by the Spirit of God.
tunaenenda kwa Roho wa Mungu.
Because it says, hereby know we that we dwell in him.
Maana inasema hapa
13.
13.
13, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake.
Amen.
Amina.
And he in us.
Naye ndani yetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When we love one another.
Wakati tunapendana mmoja kwa mwingine.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And that his Spirit dwelleth in us.
Na kwamba Roho wake anakaa ndani yetu.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu alisifu jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory, glory to God.
Utukufu, utukufu kwa Mungu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
John 1:18. Back to John.
Turejee Yohana 1:18.
Verse 15 says, John bare witness of him and cried, saying, This was he of whom I spoke. He that cometh after me is preferred before me, for he was before me. 15.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Amen.
Amina.
And of his fullness have all we received, and grace for grace.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
The law was given by Moses,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
but grace and the truth came by Jesus Christ.
lakini neema na kweli zilikuja kupitia kwa mkono wa Yesu Kristo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
And the law which was given by Moses,
Na ile torati ambayo ilitolewa na Musa, msifu Mungu,
praise God, it came to tell us what sin is.
ilikuja kutuambia dhambi ni nini.
It came teaching us that if you disobey the commandments, we are sinners.
Ilikuja kutuambia tukiasi amri sisi ni watenda dhambi.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
And we have heard in 1 John, if anyone says he knows God
Na tumesikia katika waraka wa kwanza wa Yohana, kama yeyote atasema anamjua Mungu
and does not keep his commandments, which came by Moses, is a liar, and the truth is not in him.
na yeye atunze amri zake ambazo zilikuja kupitia Musa, yeye ni mwongo na ukweli hauko ndani yake.
The truth which Jesus brought and grace.
Ukweli ambao Yesu alileta na neema.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
When Jesus gave this parable about Lazarus and the rich man,
Wakati Yesu alipeana huu mfano wa Lazaro na huyu mtu tajiri.
amen.
Amina.
In some quotes, the Bible says,
Katika maneno ya kunukuliwa maandiko yanasema, haleluya.
hallelujah, when this rich man told Abraham,
Wakati huyu mtu tajiri amwambia Abrahamu, amina,
amen, send Lazarus to go back, to go to the world and warn my brothers.
mtume Lazaro arejee aelekee ulimwenguni
I have 5 of them.
na nina ndugu watano aende na waonye.
Amen.
Amina.
If they are not going to change, they are going to come to where I am.
Kama wao hawatabadilika watakuja mahali nilipo.
Amen.
Amina.
And Abraham told him,
Na Abrahamu akamwambia, msifu Mungu,
praise God. They have Moses and they have the prophets.
wana Musa na pia wana manabii.
If they cannot hear them,
Kama hawawezi wakawasikia,
even if a dead rose from the dead,
hata mfu akifufuka kutoka kwa wafu
they are still not going to believe.
bado hawataamini.
Praise God.
Msifu Mungu.
They have Moses.
Wana Musa,
They have the commandments of God.
wana zile torati za Mungu, wana manabii.
They have the prophets. We have the prophets even today.
Tuna manabii hata siku ya leo.
If we fail to believe in them, woe unto us, woe unto them that draw away from the prophet.
Tukikosa kuamini, ole wetu, ole wao ambao wapotoka kwa manabii.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Jesus spoke those words.
Yesu alinena hayo maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he didn't want his people to get lost.
Kwa sababu hakutaka watu wake wapotoke.
Hallelujah.
Haleluya.
And them that are on the earth today, if they are not going to hear the laws of God.
Na wale walio ulimwenguni leo, kama hawatasikia sheria za Mungu, amina.
Amen. Because God has his government.
Maana pia Mungu ana serikali yake,
And his government is governed by laws.
na serikali yake
Ongozwa.
inaongozwa na sheria.
Praise God.
Msifu Mungu,
Which every man must keep.
ambazo kila mtu lazima azifuate.
Hallelujah.
Haleluya.
And walk according to the will of God.
Na yanende kulingana na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
For the law was given by Moses,
Maana torati ilipeanwa na Musa,
but grace and truth came by Jesus Christ.
lakini neema na kweli ilikuja kupitia Yesu Kristo.
And Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Na Yesu akasema, mimi ndiye njia, kweli na uzima.
And he is telling you, if you love him,
Na anakuambia ukimpenda
you shall keep his commandments.
wewe utatunza amri zake.
So he is bringing you the commandments.
Kwa hiyo anakuletea hizo amri.
That is the truth.
Huo ndio ukweli.
He never came to preach another gospel.
Hakuja kuhubiri injili nyingine.
Praise God.
Msifu Mungu.
Verse 18 says, no man has seen God at any time.
18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
The only begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliye
Rudia we. So rudia tena.
Mungu mwana pekee aliye kifua cha Baba.
18.
Unasoma wapi? Anza tena. Nasikia inaweka kitu ingine ambayo sio yetu hapa.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua.
Na unajua si hapo tu. Tafsiri kwingi hata kwingine mmesoma leo si kweli. Hapa wamesema yale ambayo ni kinyume na sisi.
Amesema kabisa.
Wamesema Mungu mwana, hakuna hiyo mwana wa Mungu.
Hakuna hiyo.
Yeah.
It is talking about the only begotten Son.
Inanena kuhusu mwana pekee wa Mungu.
Mwana pekee.
But you can see now the translations. These Tanzanians are destroying, they are polluting the word of God.
Kwa hiyo utaona hawa Watanzania wanaharibu neno la Mungu.
They are coming to bring that, they are trying to introduce their Trinity in this Kiswahili Bible.
Wanataka kuleta utatu wao katika hii Biblia.
Ya Kikuyu inasema nini? Yeah.
Mungu mwana pekee.
Hebu niisome mimi mwenyewe.
Ni kweli.
Yeah.
Hilo
Verse 19, is it 19 or 20?
18, 18.
18. Inasema gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, mũriũ wa mũmwe ũrĩa wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa ithe nĩwe umbũrĩte ũhoro wake.
Hiyo ni sawa.
Iko sawa kabisa. Na ya Kikale,
Mũriũ wake wa Mungu.
mũrũ wake wa mũmwe, hii iko sawa kabisa. Na ya Kikuyu, ya Kikale, Kipsigis Bible, who has one? You can read one for us. I want to confirm that whether it is talking the truth. Sheila, do you have it there? What does it say?
Mami chi ne kiker Jehova ole kikoi kingokamangwech inendet Werit ne ki inegen ne mi tegetab Kwanda.
Negi.
Okay.
Yao iweze ingia kwa sababu Mungu kwao ni Jehova.
Let us confirm. Is it saying the same?
Mungu kwao ni Jehova.
It is okay. Yes? Iko sawa. Okay, so Kiswahili has a problem there.
Anzia hapo.
Swahili ina shida.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We don't have God the Son.
Hatuna Mungu mwana.
And that is what it is trying to tell us, so you can translate it. Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
So it says, no man has seen God at any time.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
The only begotten Son, which is in the bosom of the Father,
Mwana wa Mungu pekee aliye katika kifua cha Baba.
he hath declared him.
Huyo ndiye aliyemfunua.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
God has revealed his begotten Son.
Mungu amemfunua mwana wake wa pekee.
That is what this scripture says.
Hivi ndivyo maandiko haya yanasema,
So that we may see him and know him.
ili tumuone na tumjue.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
There is a reason why the Son must be revealed.
Kuna sababu ya mwana afunuliwe.
Because in First Colossians,
Ni kwa sababu katika Wakolosai wa kwanza
verse 19 says, 1 verse 19, hallelujah, that it pleased the Father that in him,
1:19 inasema, haleluya, kwamba ilimpendeza Baba, lakini ndani yake
it pleased the Father that in him,
ilimpendeza Baba kwamba ndani yake nani?
who? Jesus Christ, that all the fullness of Godhead should dwell.
Yesu Kristo, kwamba utimilifu wote wa Mungu udumu ndani yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus came in the glory of his Father.
Na Yesu akakuja katika utukufu wa Baba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So there are instances where God spoke through his Son.
Kwa hiyo kuna matukio ambayo Bwana alinena, Mungu alinena kupitia mwana wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Saying, I am the Father.
Akisema mimi ndiye Baba.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father.
Yesu akasema kama umeniona mimi umemwona Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
For I am in the Father and the Father is in me.
Maana niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Tukufu kwa Yesu.
No man has seen God at any time.
Hakuna mtu ambaye amemwona Mungu kwa wakati wowote.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
The only begotten Son,
Yule mwana wa pekee
which is in the bosom of the Father,
ambaye yuko katika kifua cha Baba.
hath he declared him.
Huyu ndiye ambaye amemfunua.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For Jesus is a mystery.
Maana Yesu ni siri.
He is a mystery to the world.
Yesu ni siri kwa ulimwengu.
Amen.
Amina.
And so we as the sons of God,
Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu,
we are also a mystery to the world.
nasi pia ni siri kwa ulimwengu.
Praise God.
Msifu Mungu.
We are not known.
Hatujulikani.
And Jesus was also not known by the world.
Na pia Yesu hakujulikana na ulimwengu.
We are not loved, and Jesus was not loved also.
Yesu hakupendwa na pia nasi hatupendi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
In John 6:44, the Bible says,
Katika Yohana 6:44 inasema, Amina.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
44.
44.
No man can come unto me except the Father which has sent me draw him, and I will raise him up at the last day.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami namfufua siku ya mwisho.
Amen.
Amina.
No man can come unto me except the Father has sent me. No man can come unto me except the Father who has sent me draw him,
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka,
and I will raise him up in the last day.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
It is written in the prophets,
Imeandikwa katika manabii,
and they shall be all taught of God.
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Every man therefore that has heard and has learned of the Father cometh unto me.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And they shall all be taught of God.
Na wote watajifunza kwa Baba.
Amen.
Amina.
Every man therefore that has heard
Basi kila mtu ambaye amesikia
and learned of the Father cometh unto me.
na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Amen.
Amina.
Everyone that has heard of God
Yeyote ambaye amesikia kumuhusu Mungu na amejifunza kutoka kwa Baba, haleluya, humjia Yesu.
and has learned of the Father, hallelujah, cometh to Jesus. And 46 says, not that any man has seen the Father, save he which is of God, he hath seen the Father.
Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba.
Amen.
Amina.
He that came from God has seen the Father.
Yeye aliyetoka kwa Mungu amemwona Baba.
Jesus came from the Father,
Yesu alitoka kwa Baba
and he knew whom the Father is.
na yeye alijua Baba ni nani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For you to know whom God is, you must know the true Jesus Christ.
Ili wewe ujue Mungu ni nani, lazima mjue Yesu wa kweli.
Amen.
Amina.
For the true Jesus will reveal to you whom the Father is.
Maana Yesu wa kweli atakufungulia Baba ndiye nani.
He will tell you this spirit is not the Father.
Atakwambia huyu roho si wa Baba.
Amen.
Amina.
He will tell you so.
Atakwambia hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because them that have received the Father,
Maana wale ambao wamempokea Baba, msifu Mungu.
praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Msifu Yesu.
Praise Jesus.
Msifu Yesu.
Praise Jesus.
Msifu Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Msifu Mungu aishie.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory, glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
You cannot know the true God
Hawezi mjua Mungu wa kweli
without Jesus Christ.
bila Yesu Kristo.
And you cannot know the true Jesus without the prophets.
Hawezi mjua Yesu wa kweli bila ya manabii.
Praise God.
Msifu Mungu.
Not without the bishops. The bishops and the reverends will not teach you whom Jesus is.
Wale maaskofu na mareverend hawezi kufundisha Yesu ni nani.
But the prophets will tell you this is the Lamb of God.
Lakini manabii watakwambia huu ni mwana-kondoo wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus chose the apostles.
Na Yesu ndiye aliwachagua mitume.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And he had to abide with the apostles, teaching them what his will is.
Na alifaa dumu nao mitume akiwafunza mapenzi yake ni nini.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And when they went preaching the gospel,
Na wakati walikuwa wakienenda wakihubiri Injili.
hallelujah, praise the name of Jesus, they spoke the words of Jesus Christ.
Haleluya. Sifu jina la Yesu. Walinena maneno ya Yesu Kristo.
They spoke the revelation of Jesus Christ.
Walinena ufunuo wa Yesu Kristo.
Somebody praise the name of the Lord.
Mtu alisifu jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
No man goeth to the Father without Jesus.
Hakuna mtu aendaye kwa Baba bila Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you pray, pray through Jesus Christ and you get the Father.
Ukiomba omba kupitia Yesu Kristo na utampata Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
In Colossians, let us go to that book of Colossians.
Wacha tuende katika hilo kitabu cha Wakolosai.
Amen.
Amina.
Chapter 1,
Wakolosai 1
verse 9.
kuanzia mstari wa 9.
Colossians 1:9.
Wakolosai 1:9
It says,
inasema,
"For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to desire that you might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding,
kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni,
that you may walk worthy of the Lord unto all pleasing, being faithful in every good work and increasing in the knowledge of God."
mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Yeah, you need to walk worthy of the Lord.
Ndio unafaa uenende ukimpendeza Bwana.
That is now the Son of God.
Sasa huyo ndiye mwana wa Mungu.
Amen.
Amina.
That you may walk worthy of the Lord
Kwamba uenende ukimpendeza Bwana,
and to all pleasing.
ukimpendeza.
Praise God.
Sifu Mungu.
God chooses that which pleases him also.
Mungu anachagua kile ambacho kinampendeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Being fruitful in every good work
Ukiwa unazaa matunda katika kila kazi njema
and increasing in the knowledge of God.
na ukiongezeka katika maarifa ya Mungu.
To know God, increasing in knowing whom God is.
Ukiongezeka katika kumjua Mungu ni nani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Strengthened with all might according to the glorious power, and to all patience and long-suffering with joyfulness,
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha,
giving thanks unto the Father which has made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light,
mkishukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru,
who hath delivered us from the power of darkness
aliyetuokoa katika nguvu za giza,
and has translated us into his kingdom
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wake
of his dear Son.
wa mwana wake.
Praise the name of Jesus.
Tusifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amen.
Amina.
Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Amen.
Amina.
He is the image of the invisible God.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifa Mungu.
Invisible God.
Mungu asiyeonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the image.
Yeye ndiye mfano.
Because we cannot see God with our eyes.
Maana hatuwezi kumwona Mungu kwa macho yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when we see Jesus Christ, we will have seen the Father.
Lakini tukimwona Yesu Kristo tutakuwa tumemwona Baba.
Because God is in the Son.
Maana Mungu yuko ndani ya mwana.
He dwelleth in his Son, Jesus Christ.
Yeye anaishi ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Jesus said, I am in him and he is in me.
Yesu akasema niko ndani yake naye yuko ndani yangu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He is the firstborn of every creature.
Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
For by him were all things created
Maana kupitia yeye mambo yote, vitu vyote viliumbwa ambavyo viko mbinguni
that are in heaven and that them that are on the earth, visible and invisible, whether they be thrones, whether they be thrones, hallelujah, all dominions,
na vyote vilivyo huku ulimwenguni, vya kuonekana na visivyoonekana. Iwe ni viti vya enzi, haleluya, ama mamlaka, haleluya,
hallelujah, all principalities, all powers.
ama nguvu,
Verse 16.
ama
You can read.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka au vitu vyote vilivyoumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For he is before all things, and by him all things consist.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye.
And he is the head of the body,
Na yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa.
the church. Jesus is the head of the church.
Yesu ndiye kichwa cha kanisa.
Amen.
Amina.
He is the head of the body.
Yeye ndiye kichwa cha mwili.
A body without the head cannot be identified.
Mwili bila kichwa hauwezi ukatambulika.
Praise Jesus.
Msifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when the body is together with the head,
Lakini wakati mwili uko pamoja na kichwa,
it is easily identifiable.
unatambulika haraka.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Because you know somebody by his face.
Maana unamjua mtu kupitia uso wake,
And the face is on the head.
na uso uko kichwani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
For it pleased the Father that in him should all the fullness dwell.
Maana ilimpendeza Baba kwamba ndani yake utimilifu wote ukae.
We had said that.
Tulikuwa tumesema hiyo.
And having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself by him. I say, whether they be things on earth or in heaven.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa kuwa kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Get to know whom Jesus is.
Pata kumjua Yesu ndiye nani.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the image of the invisible God.
Yeye ndiyo mfano wa huyu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The firstborn of every creature.
Mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe.
When the Bible talks about the firstborn, that means there is the secondborn, the third born.
Wakati maandiko yanaenda kuhusu mzaliwa wa kwanza, kuna mzaliwa wa pili na watatu.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And he gave birth to us as the sons of God also.
Na akatuzaa sisi kama wana wa Mungu pia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So that we may also have the image of the invisible God.
Ili pia nasi tuwe na mfano wa huu Mungu asiyeonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
In Genesis 1, the Bible says
Katika Mwanzo 1 maandiko yanasema
that let us make man in our own image and in our likeness.
kwamba wacha tumuumbe mtu kulingana na umbo letu na mfano wetu.
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
We are the image of God.
Sisi ndio mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the truth.
Katika ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Not in wickedness, but in truth.
Si katika udhalimu, lakini katika kweli.
We must serve God in the truth.
Lazima tumtumikie Mungu katika ukweli.
Somebody praise the living God.
Mtu asifu Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Matthew 11:25 to 27.
Mathayo 11:25 hadi 27.
Amen.
Amina.
Matthew chapter 11.
Mathayo sura ya 11
25 says,
25 inasema,
At that time Jesus answered and said,
kwa wakati huo Yesu akajibu na kusema, Amina.
Amen. I thank thee, O Father, Lord God Lord of heaven and earth, because thou hast hid these things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babes.
Nakushukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Even so, Father, for so it seems good in thy sight.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako.
All things are delivered unto me of my Father. And no man knoweth the Son but the Father. Neither knoweth any man the Father save the Son, and he to whomsoever the Son will reveal him.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana anapenda kumfunulia.
Amen.
Amina.
Whomsoever the Son willeth reveals unto him.
Yeyote ambaye mwana anapenda, yeye humfunulia.
Amen.
Amina.
Not all whom are revealed whom God is.
Si wote ambao wanafunuliwa Mungu ni nani.
It is whomsoever the Son is pleased with.
Ni yeyote ambaye mwana anapendezwa naye.
Hallelujah.
Haleluya.
To him he revealed the Father,
Kwake yeye anamfunulia Baba ndiye nani,
so that you may know who is God.
ili umjue Mungu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody knows whom the Son is except the Father.
Hakuna amjuaye mwana ni nani ila Baba.
That is a mystery.
Hiyo nayo ni siri.
And nobody knows the Son except the Father.
Na hakuna ambaye anamjua mwana ila Baba,
And nobody knows the Son, the Father, except the Son.
na hakuna ambaye anamjua Baba ila mwana. Sifa la Yesu.
So we are privileged to be revealed these things to by the Holy Ghost.
Kwa hiyo tumepewa kibali ili tujue haya mambo na Roho Mtakatifu.
That is why the Holy Ghost was upon Simeon,
Ndio maana Roho Mtakatifu akawa hapo juu ya Simeoni
to reveal to him who is this child who was born.
ili amfunulie huyu mwana ndiye nani ambaye amezaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
And it also takes the Spirit of God in the prophets
Na pia inagharimu nguvu za Mungu ndani ya manabii
to know whom Jesus is.
kujua Yesu ndiye nani.
Somebody praise Jesus.
Mtu amsifu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Glory, glory to Jesus.
Tukufu, tukufu kwa Yesu.
Amen.
Amina.
It says, these things have been hidden to the wise and the prudent,
Inasema haya mambo yamefichwa kwa wenye hekima na wenye akili,
but have been revealed to the babes, the children.
lakini yamefunuliwa kwa watoto wachanga.
You are the children of God.
Nyinyi ndio wana wa Mungu,
To be revealed the mysteries of the kingdom.
ili mfunuliwe siri za ufalme.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
The world is struggling to know who the Son is.
Ulimwengu unang'ang'ana kujua mwana ndiye nani.
Amen.
Amina.
Even to date.
Hata siku hii leo na hata katika zile siku.
And even in those days. Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
There are some people who said,
Kuna watu ambao walisema, msifu Mungu,
praise God, is this not the son of so-and-so?
je, huu si ule mwana wa fulani na fulani?
Is he not the son of the carpenter?
Je, huu si ule mwana wa seremala?
Are his brothers not James, Joseph, Judas?
Na je, ndugu zake si Yakobo, Judasi?
In Matthew 13:55.
Katika Mathayo 13 mstari wa 55.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Is it not, he is not this the carpenter's son?
Je, huyu si ule mwana wa seremala?
Amen.
Amina.
They really wanted to know him in the flesh.
Walitaka wamjue kwa njia ya kimwili.
Is not his mother called Mary?
Je, mamaye si yeye aitwaye Mariamu?
They love that Mary, the mother of Jesus Christ.
Wanapenda sana hiyo Maria, Maria mama ya Yesu Kristo.
That song is even sung today.
Huo wimbo hata unaimbwa siku hii ya leo.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mary, the mother of God.
Maria mwana wa Mungu.
That is what they sing.
Hivyo ndivyo wao huimba.
Virgin Mary.
Maria Bikira.
And his brethren, James and Joseph and Simeon and Judas,
Na nduguze Yakobo, Yusufu na Simeoni na Yuda.
those who were born after Jesus Christ, they were not there.
Hawa walizaliwa baada ya Yesu Kristo, hawako hapo.
Amen.
Amina.
And his sisters, are they not all with us? Not even one. We are not told how many they are.
Na maumbu yake wote hawapo hapa petu, dada zake.
Si dada zake, wewe tutumia lugha watu wataelewa.
Kisema umbu watu hawajui, watafikiria umbu ni mosquito. Praise God.
Msifu Mungu.
And his sisters, are they not all with us?
Na je, dada zake hawapo pamoja nasi hapa?
Praise God.
Msifu Mungu.
Whence then has this man all these things?
Basi huyu mtu amepata mambo haya yote wapi?
Praise God.
Msifu Mungu.
They are wondering where he got these things from.
Wanashangaa amepata haya mambo wapi?
And they say, and they were offended in him.
Na wakachukizwa naye.
Praise God.
Msifu Mungu.
Were they pleased with Jesus?
Je, walipendezwa na Yesu?
No.
Hapana.
They were offended. They were not happy with him.
Walichukizwa naye. Hawakuwa wanafurahia naye.
The things that he did by the Holy Ghost, the words he spoke by the Holy Ghost, they brought an offense to the people.
Yale mambo ambayo alitenda kwa Roho Mtakatifu, yale maneno ambayo alinena kwa Roho Mtakatifu yakawa ni kikwazo kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who wanted to know Jesus in the flesh.
Ambao walitaka kumjua Yesu kwa njia ya kimwili.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it was fulfilled.
Na ikatimizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said unto them, a prophet is not without honor, save in his own country and in his own house.
Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima yake isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe.
He has his honor, but not in his country,
Yeye ana heshima yake, lakini si katika nchi yake, si katika nyumba yake.
not in his home. He is not honored, not in the neighborhood.
Yeye haheshimiki, si hapo kwa majirani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
And people are offended at those words.
Na watu wakakwazwa na hayo maneno.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When you seek to know Jesus in the flesh, you are going to be offended by him.
Ukimtafuta kujua Yesu kwa njia ya kimwili utakwazika naye,
Because you will get a lot of weaknesses with him.
maana utapata udhaifu mwingi naye,
And that perfection which you are looking at, you will not see it at all.
na huu ukamilifu ambao unautafuta ndani yake hautaupata.
But when you come in the Spirit, you will see the love of God perfected in Jesus Christ.
Lakini ukija kwa njia ya kiroho utaona upendo wa Mungu ukiwa umekamilishwa ndani ya Yesu Kristo.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu alisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
In 12, as we finish, the same Matthew 12:46.
Mathayo 12:46.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
46 says,
46 inasema,
while he had talked with the people, behold, his mother and his brethren stood without, desiring to speak with him.
alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye.
Amen.
Amina.
Yet he was talking to the people.
Ihali alikuwa ananena na watu.
The mother came.
Mama yake akaja.
Amen.
Amina.
And his brethren, the brothers whom we have had,
Na ndugu zake, wale ndugu zake ambao tumewasikia, na dada zake.
and the sisters. Amen.
Amina.
They all assembled.
Wote walikusanyika,
They want to meet their son, their brother.
wanataka wapatane na ndugu yao.
Praise God.
Msifu Mungu.
Then one said unto him, Behold, thy mother and thy brethren stand without, desiring to speak with thee.
Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
What is this which they could not have waited?
Nini hiyo walitaka kumwambia hawangengoja?
But he answered and said unto him that told him,
Akamjibu akamwambia yule ambaye alimpasha habari,
Who is my mother?
mama yangu ni nani?
Tunaniambia nini? Mama yangu ni nani? Praise God.
Msifu jina la Yesu.
And who are my brethren?
Na ndugu zangu ni akina nani?
Who is my mother?
Mama yangu ni nani?
And who are my brethren?
Na ndugu zangu ni nani?
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
And he stretched forth his hand towards his disciples and said,
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema,
Behold, my mother and my brethren.
tazama mama yangu na ndugu zangu.
Amen.
Amina.
He did not point at those who are at the windows there, at the pavements.
Hakuwanyoshea wale ambao walikuwa kule nje kwa madirisha.
He was pointing those who are sitting to listen to the word of God.
Alikuwa anawaelekezea kidole wale ambao walikuwa wameketi kusikiza neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Does it mean, praise God, that the mother of Jesus was not regarding the word of God?
Je, inamaanisha mama yake hakuwa analitambua neno la Mungu?
Amen.
Amina.
To some extent, yes, when she came to disrupt the preaching,
Kwa hatua fulani ndiyo, kwa maana alikuja kusumbua mahubiri.
she was considering she wants to talk to her son.
Alikuwa anaangalia yeye anataka kunenea mwana wake.
Praise God.
Msifu Mungu.
Jesus did not stop preaching because of the mother.
Yesu hakukoma kuhubiri kwa sababu ya mama yake.
He saw another mother and another brother and another sister here who are obedient to the word of God.
Aliona mama mwingine, ndugu mwingine na dada mwingine ambao wako watiifu kwa neno la Mungu,
He considered them as his brethren.
akawachukulia zaidi wao kuwa ndugu zake.
He never said, my father. He knew his father, where his father was.
Hakusema baba yake, alijua baba yake mahali yupo.
But his father was in him.
Baba yake yuko ndani yake,
And the one who is my mother is the church.
na yule ambaye ni mama yake ni kanisa.
He said the mother, the church is the mother.
Akasema kanisa ndiyo mama yangu,
And the ones reasoning are my brethren.
na wale ambao wanasikiza ndio ndugu zangu.
I am not also ashamed to call you my brethren because you are reasoning to the word of God.
Na pia nami siaibiki kuwaita ndugu zangu sababu mnasikiza neno la Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Na mtu alisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
And Jesus said, whomsoever shall do the will of my Father, which is in heaven,
Na Yesu akasema, yeyote ambaye atatenda mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo huyo ndiye ndugu yangu,
the same is my brother, my sister, and my mother.
dada yangu na mama yangu.
And what is the will of the Father?
Na mapenzi ya Baba ndiyo nini?
Praise God.
Msifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That you may obey the one he sent,
Ni kwamba tuweze kumtii yule ambaye amemtuma, hata Yesu Kristo.
even Jesus Christ. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
That was the will of the Father, obeying the one he sent.
Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Baba, kumtii yeye ambaye alimtuma.
And that is the work which we are given.
Na hiyo ndio kazi ambayo tumepewa.
When he commands us to obey him, we do that.
Akituamrisha tumtii, tunafanya hivyo.
When he gives us the direction to follow, we follow him.
Akituelekeza tufuate, tunamfuata.
Because we must be followers of Jesus Christ
Maana lazima tuwe wanaomfuata Yesu Kristo
as true disciples of Jesus.
kama wanafunzi wa kweli wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us continue to know God
Wacha tuendelee kumjua Mungu na kumpenda na kuzitunza njia zake.
and to love him and to keep his ways. And he is not going to be far away from you.
Yeye hatakuwa mbali nawe,
He is not going to be far away from me.
hatakuwa mbali nami.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
He will order our steps when we are going out and when we are coming in.
Ataongoza hatua zetu wakati tunatoka nje na wakati tunarudi ndani.
He is going to lead us to the greener pastures.
Atatuongoza katika kijani kibichi.
Kijani Praise God.
Sifu jina la Yesu.
And we are not going to be ashamed of him.
Na sisi hatutamwaibikia yeye, tutatembea pamoja naye
We are going to walk with him, pleasing him in our ways.
tukimpendeza katika njia zake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
A child that pleases his physical father or mother,
Mwana ambaye anampendeza baba yake wa kumzaa,
you don't even fear them.
yeye hata haogopi.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you are disobedient,
Lakini wakati yeye si mtiifu,
you will not want to face your father.
wewe hutataka hata upatane na baba yako,
Because you know, you will think he is also reading your brains.
maana utafikiria anasoma akili zako.
Even though he doesn't know. Unajua kuna mzazi akikuangalia hivi tu unaona huyu ameona tu dhambi zangu.
Wewe mũciari angĩkorwo ũkona ũyũ nĩona mehia makwa,
Huyu tayari ameniona, sasa mimi nimeishi.
ũyũ nĩona niĩ nĩndathira.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
God sees every sin you commit.
Mungu huona kila dhambi ambayo umeitenda.
You cannot come and face him and he fail to see your sin.
Hauwezi kuja upatane naye na akose kuona dhambi yako.
That is why you must fear God and keep his commandment.
Ndio maana ndio lazima umche Mungu na utunze amri zake.
Amen.
Amina.
Even the father, your father will also know when you have gone wrong.
Hata baba yako atajua wakati umekosea.
And this thing God has even put in animals.
Na hii kitu Mungu ameweka hata kwa wanyama.
We have cats at home.
Huwa tuna wale paka nyumbani.
Amen.
Amina.
And a cat that behaves well
Na yule paka ambaye anajielekeza vizuri, yeye hakuogopi.
does not fear you. He will even love to come and rub her fur with your legs.
Na pia hata atataka akukaribie na jaribu ajikwaruze kwa mguu wako.
Jigwaruze. Amen.
Amina.
But that which is a thief of chicken at home,
Lakini yule ambaye ni mwizi wa kuku kule nyumbani,
eater of chicken, Vifaranga, anakula vifaranga.
mna kuku, Na mula vifaranga.
Amen.
Amina.
They know they are not doing the right thing.
Wao hujua watendi jambo ambalo linafaa,
And every time they see you, they run away.
na kila wakati wakikuona wanatoroka, maana wanajua kwa wepesi unaweza ukawaua.
Because they know you can easily kill them. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Be an obedient child of God.
Uwe mwana mtiifu wa Mungu,
And every time you'll delight in the presence of God.
na kila wakati utakuwa mwenye furaha katika uwepo wa Bwana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And get to know Him.
Na upate kumjua
Even by reading His word.
hata kwa kusoma neno lake
And getting deeper in the truth.
na kuzama ndani zaidi kwa ukweli.
Somebody praise God.
Na mtu amsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You can stand up and say, thank you, Jesus.
Wewe tukasema naseme asante Yesu.
Thank you, Jesus.
You are waiting to be told.
Huh? Kila mtu ako na mdomo.
Yeah.
Asante Yesu.
I thank you, Brother Joseph, for saying it. I'm waiting for them to stretch you. Say, thank you, Jesus. Praise God.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Blessed is the name of Jesus Christ.
Barikiwa ni jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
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 Praise Jesus.
Msifu Yesu.
Amen.
I preached part of that message to us, a friend of mine, in the course of the week.
Nilihubiri sehemu ya huo ujumbe kwa rafiki yangu katikati ya wiki.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
And she was getting amazed at the revelation of Jesus Christ.
Na yeye alikuwa akipata kushangaa na huu ufunuo wa Yesu Kristo.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
And she loves when I preach to her.
Na yeye hupenda wakati namhubiria.
And I believe one day God will loosen her from the chains of religion.
Na ninaamini siku moja Mungu atamfunua kutoka kwa minyororo ya dini.
Amen.
Amina.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So let us love God and keep His word.
Kwa hiyo wacha tumpende Mungu na tutunze neno lake.
Glory be to Jesus.
Utukufu uwe kwa Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Let us give thanks.
Wacha tushukuru Mungu mtakatifu,
Holy God, creator of heaven and the earth,
muumba wa mbingu na nchi, Baba yetu,
our Father, we thank you once again
tunakushukuru tena
Yes.
because of your word that is spoken to us.
kwa sababu ya neno lako ambalo umetunenea.
You are faithful in all things, my Lord.
Wewe ni mwaminifu kwa mambo yote, Mungu wangu.
Wash us by your word and keep us by the Holy Ghost, so that in everything that we do, we are going to please you.
Tuoshe kwa neno lako na ututunze kwa Roho Mtakatifu, ili kwa kile kitu ambacho tunatenda tutaenda kukupendeza.
Give us the right mind to serve you
Tupe nia timamu za kutumikia na kutukuza jina lako.
and to glorify thy name. There is none like you, my God.
Hakuna kama wewe Mungu wangu.
You deserve the best from your people.
Unastahili iliyo bora kutoka kwa watu wako.
That is why we come here every Sabbath day,
Ndio maana sisi huja hapa kila siku ya Sabato, hata kulipa sifa jina lako.
even to praise your name. You have spoken to us.
Umetunenea,
Let that word find a praise in our hearts.
wacha hilo neno lipate mahali ndani ya nafsi zetu.
Behold, Lord, we have begun this month
Ee Bwana, tumeanza huu mwezi kwa njia ambayo ni utukufu.
in a glorious way. Let your word sink deep into our hearts.
Wacha neno lako lizame zaidi ndani ya nafsi zetu,
And also remember the works that are going to take place, Lord.
na ukumbuke zile kazi ambazo zitatendeka.
Thy servants are going to Burundi.
Watumishi wako wanaelekea Burundi, Ee Mungu, wengine wanaenda kule Mombasa,
Oh God, others are heading to Mombasa. Others are heading to Rongai.
wengine wanaelekea Rongai
And in many other parts of this country.
na katika sehemu nyingine mingi za nchi hii.
I pray the Lord, you may anoint thy people
Bwana, nakuomba kwamba uwatakase watu wako
and draw them from every corner,
na uwavute kutoka kwa kila kona,
all for thine own glory, my Father.
yote kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
When souls are saved,
Wakati nafsi wanaokolewa, wewe hufurahia na pia nasi hufurahia.
you rejoice, and we rejoice too. I ask you, Lord, to lead us by thy Spirit in every good work, because you are the one that rewards everyone that seek you diligently.
Na kuuliza Bwana, utuongoze kwa Roho wako kwa kila kazi nzuri, maana wewe ndiye ambaye unamthawabu yule ambaye anakutafuta kwa njia ya bidii.
Reach to every soul, wherever they are, Lord God.
Fikia kila nafsi popote walipo Bwana,
Them that have decided to draw back,
wale ambao wameamua kurudi nyuma.
Lord God, you are merciful.
Bwana Mungu, wewe ni mwenye rehema, nyosha mikono yako
Stretch thy hands to them, Lord, and draw them to thy place, that they may come.
kwao Bwana na uwavute mahali pako, ili waje,
Let them lack peace.
waache wakose amani,
Stir them up, Lord.
wakoroge Bwana.
We have seen you do it, Lord, and you are going to do it again and again.
Tumekuona ukiitenda Bwana, na utaitenda tena na tena Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Baba yangu.
For thine own glory, my Father. Everyone that has tasted this truth,
Yeyote ambaye ameonja ukweli huu, wewe unawajua Bwana,
you know them, Lord, except the son of perdition.
ila tu mwana wa upotevu.
Lord, we thank you and we honor you today.
Bwana, tunakushukuru na tunakuheshimu siku ya leo.
In the name of Jesus Christ, we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amina, amina.
Yes.
Asante Yesu.
Come to the end.
Tumefikia mwisho.